Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano ya ndoa. Fuata ndoa ya mwanaume, usiende na ndoa yako kichwani mwako. Hakuna mwanamume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Katika maisha ya mahusiano, mwanamke anatakiwa kuhakikisha unapoolewa ufuate ndoa ya mwanaume na sio unaolewa unakuwa na ndoa yako kichwani unaenda kwenye ndoa. Kwa maana hiyo basi, ndoa nyingi zinavunjika kwa utofauti wa hizo ndoa mnazokuwa mnazibeba kichwani mwenu. Unakuwa na matarajio makubwa kuwa mme wangu atakuwa hivi na mimi nitafurahi sana, kitu ambacho sio sawa. Mwanamke, hakikisha unapoolewa usiende na ndoa yako kichwani. Hebu fuata ndoa ya mwanaume, utaishi vizuri sana. Ondoa dharau, mtoto wa kike. Sasa hivi kuolewa imekuwa ni changamoto sana. Mlio kwenye ndoa, naombeni sana ujumbe huu uwaingie, na nyie mlio kwenye matarajio ya kuingia kwenye ndoa, basi yafanyieni kazi. Mungu awabariki sana mlioolewa na kudumu kwenye mahusiano ya ndoa miaka 2 hadi miaka 6, bado mnajipanga. Kwa kweli nawapa pongezi sana, kwa maana ndoa za siku hizi kudumu ndani ya miezi 6 au mwaka, miaka 5, 6 ni nadra sana, kutokana na wanawake wengi wanaolewa wakiwa na ndoa zao kichwani. Narudia tena, fuata ndoa ya mwanaume, usiende na ndoa yako kichwani. Hakuna mwanamume mkorofi kwa mwanamume mnyenyekevu. Basi kwa haya machache naomba niishie hapa. Usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kupata darasa linalofuata. Asante na karibu tena.